Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Hakurupuki Mungu, kila jambo analifanya kwa ilmu na kila jambo analifanya kwa hikma. Inawezekana kuna jambo limeamrishwa, wewe usijue hikma yake, fanya hivyo lilivyoamrishwa, usihoji wewe hikma yake nini. Ina maana kwamba sisi Mwenyezi Mungu ufahamu aliyotupa ni mdogo sana wa kuweza kujua hizo hikma za mambo mbalimbali aliyoyataka tuyatekeleze au kuyaepuka. Sawa, wama utitum min ilmin illa qalilun, hamna kitu nyie. Mungu anasema ilmu mliopewa ndogo sana, na neno qalilun limekuja kwa nakra, maana ni kichache sana ulichopewa. Kwa hivyo acha kibri, acha jeuri, elekea katika twaa ya Mola wako. Wallahu alimun hakim. Sasa anasema mfasiri hapa, ay alimun bi ahwalihim hakimun fima yafaluhu, ana hikma kwa yale anayoyafanya, bihim, kwa hao watu. Wa haulai, na hawa waliotajwa hapa, humu thalathatul madhkuruna, hawa ndio wale watatu waliotajwa, fi qaulihi ta'ala wa ala thalathati alladhina khulifu, ikiwa ni aya ya 118 katika hiyo hiyo At-Tauba. Waqad wuqifa amruhum, lilizuiliwa jambo lao hawa 50 laila, misiku 50. Wahajarahumun nasu, watu wote wakawahama, hata nazalati taubatuhum ba'du, mpaka ilipokuja kuteremka toba yao, aliposema subhana walladhina subhanallah, nitaka kuunganisha maneno sio, hata nazalati taubatuhum ba'du, mpaka ilipokuja kuteremshwa toba yao, Mungu akawasamehe kwa kusema wa ala alladhina khulifu. Hii ndiyo aya ambayo ilikuja kuthibitisha toba yao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.